Yes, bana, hii ni chapter nyingine tena ya Stories za Town na siko peke yangu, niko na mrembo hapa Zuchu. Tuko hapa kwa sababu moja tu ya kukusogezea wewe stories zote ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Sure.
Zu, mambo vipi?
Mi niko poa kabisa.
Mhm.
Alafu tunajua leo Jumatatu fulani hivi, yani Jumatatu fulani ya matukio.
Yeah. Mhm.
Mm.
Weekend ilitokea mambo mengi sana kikweli.
Yeah, sure.
Yes. Na moja ya tukio ambalo limetokea weekend hii, lakini pia hata siku ya leo nimeona Nandy bado analizungumzia, ni kuhusiana na kufutwa kwa video yake.
Mm. Mm.
Bado haijafutwa actual, ila amepewa siku 7 either afute yeye ama YouTube wenyewe wataifuta.
Mm.
Hapa anazungumzia yes, hapa anazungumzia wimbo wake mpya ambao ameutoa hivi karibuni ambao ameshirikisha Jux, wimbo unaitwa Sweet.
Really?
Kiukweli ni bonge moja la wimbo. Yeah.
Yeah, sure. Mi niliona hiyo nyimbo na nilivyoisikiliza tu nikaona hii Nandy ameua sana.
Mhm. For sure.
Yeah.
Yaani bonge moja la nyimbo, na nilivyofuatilia Nandy mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti ujumbe mrefu sana kuonyesha kuumizwa na mtu ambaye amefanya kitendo hiki, kwa sababu alimtagi pia pale na akaandika ujumbe mrefu sana.
Mm. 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 Mm.
Unajua wasanii kiukweli kwa sasa hivi wanainvest sana pesa zao.
Mm.
Yaani muziki imekuwa ni biashara ambayo yes, yeah.
Yeah, sure. Mm. Kubwa. Na kama tunavyoona sasa hivi Niki, ukisema sasa hivi mziki wa Kitanzania umeanza kukua. Na isitoshe hii collab ya Nandy na Juma Jux imeonekana kwamba wamekuwa na chemistry fulani nzuri.
For sure. For sure.
Na isitoshe ukiachana kwamba Jux sio msanii mdogo jue, ni msanii mkubwa na ameweza kutengeneza fan base kubwa sana baada ya kwenda pia Nigeria.
Yes. Kubwa sana. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nyimbo ikawa, yani ndani ya muda mfupi nyimbo imepokelewa katika ukubwa zaidi.
Yeah, kwa story nilizonazo sasa hivi wanasema wasanii wa Bongo wanamtumia, wanavyosema sio mimi.
Mm, mm, mm.
Wasanii wa Bongo wanamtumia Jux kwa sababu Jux ameoa Nigeria.
Eh.
Na Nigeria sasa hivi Jux anazungumziwa sio kitoto.
Really?
Yes.
Na hicho unachokisema ni sawa cause mi pia hizo comments nazo nimekutana nazo Niki.
Yeah.
Like yani ukisema sasa hivi Jux in Nigeria, yani kama umemsema Davido, Lema.
Of course, yani jina lake linatajwa, inaweza sio kwa ukubwa huo, lakini linatajwa kwa sababu ni msanii kutoka Tanzania na ameoa kule.
Yeah. Mm. Yeah.
Sisi ni mashemeji.
Mm, mashemeji shemeji.
Yes. Sasa Nandy siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare posti ya kushushwa kwa hiyo video yake mpya ambayo ametoa hivi karibuni, na akaandika ujumbe mrefu kidizani kama akimlalamikia huyu jamaa ama msanii ambaye ameshusha nyimbo hiyo.
Mm. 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 Mm.
Mimi naomba nikusomee kwa kifupi sana kwa haraka haraka ili uweze kufahamu kile ambacho Nandy alikiandika.
Yeah. Mm.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nandy aliandika hivi: mdogo wangu, afu akamtagi huyo msanii anaitwa Brad Fusion, kutaka kuwa mkubwa kunahitaji juhudi, kutaka kufika tulipo kunahitajika uwekezaji mkubwa sana, na ukitaka kushikwa mkono unashikwa kwa mema na sio kurudisha mtu nyuma.
Mm. Mm.
Najua umeona hii kama trend, kidizani kama anasema msanii ameona hiki ambacho kimetokea kama trend ili yes aondoke.
Yeah, na ni kawaida watu wengine kuweza yeah.
Yeah. Akaendelea Nandy, ila haujui ni hasara kiasi gani umeiweka kwa huu wimbo. Unataka wimbo wangu ushushwe ili iwe story, una wimbo unaitwa Joro. Yeye huyo msanii ana wimbo unaitwa Joro. I'm not really sure kama zinafanana.
Ah, okay.
Nadhani Nandy kuna kile kuna sema sijui ni kama Joro.
Mm.
Hasa msanii nyimbo yake inaitwa Joro, sijui nini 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 Joro.
Mm. Niliona hiyo Joro, Joro, Joro.
Yeah.
Yeah, niliona.
Sasa Nandy akaendelea kwa kuandika kuhusiana na hiki ambacho kimetokea.
Mm.
Akasema, unahisi itakupa boost kushusha wimbo wa Nandy, itampa boost huyo msanii. So Nandy kidesign kama ana blame like why unafanya hivyo?
Mm.
Kama ungetaka support ungekuja ningekupa support.
Yeah, sure. Mm.
Kushusha nyimbo yangu haitakuongezea wewe fan base ama kuwa mkubwa kidesign kama ambavyo wewe unadhani.
Mm.
You understand?
Yeah, sure.
Na kwa namna ambavyo Nandy aliandika huu ujumbe, sitaki kumalizia sana kwa sababu yeah.
Mm. Lakini kuna mmoja hapo Niki alisisitizia sana Nandy. Mi sitaisoma kama mwisho, alisema ya kwamba kama ulivyosema kwamba ameinvest, akasema mpaka nyumba yake kutoa strike, akakazia kusema ya kwamba niamini mimi mdogo wangu, hii video ikishuka Nandy, nadhani tunamuelewa Mchaga nini Mpare
Nandy kwenye masuala ya nani yuko very serious.
tunamuelewa dada yetu Nandy, huwa anaga mbambamba wala zezeze.
Yeah.
Akamwambia huyu kijana, nasisitizia, akasema hivi, niamini mdogo wangu, hiyo video ikishushwa ukazike hela zangu chini, yaani ukazike hela zake chini, unanielewa eh?
Mpa? Aha.
Hata mama yako mzazi sitopokea msamaha wake. Hata mama yake mzazi hatopokea msamaha wake. Hayo ni maneno ya Nandy alisisitizia. Jamani, kasikilizeni wimbo wa huyo msanii hapo unaitwa Joro, mpeni support.
Wakamtaja msanii Bride.
Kauli ya Nandy kusema kama hela zake
zikizikwa chini, maana yake ya kwamba unajua mimi nishai kuona behind the scenes za Nandy akiwa studio. Ni mtu fulani ambaye unamkuta anapambana. Alafu unajua kumbuka Nandy ni jeshi la mtu mmoja.
Of course, yeah.
Sijajua kama ana management. Hivi ana management?
Of course ana mtu ambaye anamuongoza ila yeye ndio boss.
Yeah, like unamkuta ni jeshi la mtu mmoja. Alafu unajua kwa mtoto wa kike sio mchezo, Niki.
For sure.
Aandike mashairi, aangalie nani afanya naye collab. Pengine amemlipa Juma Jux pesa nyingi sana, ameinvest kama anachokisema.
Yeah.
Alafu leo tu mtu from nowhere umetoka ulipotoka msanii, unakuja unaanza kusema hivi na hivi, pap nyimbo inapigwa streak.
Yeah, strike, yeah.
Strike sijui mnasema.
Yeah. Yeah.
You see, kwa kikawaida Mpare lazima akasirike, na Mpare akisemaga jambo lake Mpare.
Of course.
Mpare dada yetu Nandy.
Nandy anasema hatapokea hata msamaha wa mama yake. Yaani huyo msanii kwa alipo inabidi afikirie maneno vizuri ya Nandy.
Yeah, sure.
Yaani kwamba video yangu ikishushwa, unajua strike ni kitu kibaya sana. Yaani strike, mzigo ukishushwa hata account inaweza kaondoka ya YouTube.
Yeah, sure. Really?
Yes, kwa hiyo mpaka amesema hivyo Nandy, na maana
Ah, ndio maana pia akasema pesa zangu zikizikwa chini.
sababu yani imagine amesha invest video imeshatoka bonge la video.
Sure.
Jux, uwavalishe dancers, sijui seti zile zitengenezwe, it's a lot of money.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mi nadhani Nandy yuko sawa, lakini pia kwa huyu msanii ambaye amefanya hili jambo ajifikirie mara mbili, maana
Lakini hapo hapo Niki, ukiachana hii Nandy ni kama mara yake ya pili.
Yes, hii mara ya pili.
Tonge tonge nyama ile inampa tonge, the same thing ilimtokea tukio kama ile, lakini naona wakamalizana sijui na yule jamaa
Yeah, tonge, yeah. Yeah. Of course jambo hawakumalizana, liko mahakamani.
liko mahakamani, si ndio?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo pengine labda Nandy naye mi namshauri dada yetu Nandy, pengine anapoachia nyimbo zake kama hizi ambazo zinakuwa ni hit song, azidishe sana maombi. Maombi yanahitajika sana kwa upande wake.
Yeah, for sure. Maadui ni wengi.
Maadui ni wengi, kwa sababu haiwezekani kila siku wewe nyimbo ikishakuwa ngoma kali wewe inapigwa strike sijui nini, mambo fulani yanakuwa yanatokea tokea hapo katikati.
Yeah. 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 Yeah.
Pengine Nandy anamhitaji sana Mungu, maana vita yake ni kubwa sana.
For sure. Okay, nadhani umesikiliza kila kitu kuhusiana na hiki ambacho kimemkuta dada yetu Nandy, lakini pia kama upata nafasi unaweza ukatembelea ukaisikiliza nyimbo ya Nandy ambayo inafahamika kama Sweet, alafu ukaisikiliza na nyimbo ya huyu msanii ambaye anataka kuishusha nyimbo ya Nandy.
Sure.
Msanii anafahamika kama Bride. Ni Bride, ni Pride? Bride, eh?
Sio Pride, sio Bride, yani.
Yes. Yes, anaitwa Bride. Yes. Nenda kasikiliza nyimbo yake alafu utuambie ipi ni ipi.
Okay. Lakini hilo tushauri pia kwa wasanii kama hawa ambao wapo, kwa sababu sio mmoja tu, tunaona hata wasanii wengine pia wanakutana na jambo kama hili la Nandy. Kwa wasanii kama hawa ambao chipkizi mnataka kuanza, ni vyema zaidi kama unaona unahitaji support ukamfuata mhusika ukaongea nao, labda hilo jambo labda pengine labda kweli Nandy hiyo chorus au vitu kama vimemletea shida, pengine angemfuata au angemDM, angezungumza naye, pengine naye angeweza kujifunza kupitia, kwa sababu yule ni msanii mkubwa akatangulia akakutana na mengi, angeweza kujifunza mawili matatu.
Yeah. Yeah. Yeah, wangezungumza.
Haya mambo yanakuja, alafu mwisho wa siku unataka kiki, alafu mwisho wa siku sasa unakuta wasanii wa design hii hawafiki kokote, na hata msanii yani muziki wake watu hawausikilizi, wanampotezea.
Hawafiki popote. Yeah.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa hawa chipkizi ambao wanaanza, kama unahisi labda kuna msanii labda kaiba nyimbo yako au kuna content yako, mfuate, zungumza naye. Ili imeshindikana ndio uende labda mahakamani, lakini usiende moja kwa moja mara nini hizo sijui kufanya hivi. Watu wanatumia sana pesa nyingi, au sio ndugu yangu?
Yeah.
Yeah, mimi ndio hicho tunaweza kusema siku ya leo kupitia PMTV2 hapa. Kwa hiyo nilikuwa na Nicky Toes, tulikuwa tunaongea kuhusiana na Nandy kilichoweza kumtokea baada ya nyimbo yake kuweza kushushwa.
Yeah. You already know. For sure, sure.
So hebu nenda drop comment yako hapa, unamshauri nini Nandy, kwa sababu ni jeshi la mtu mmoja. Hebu pengine unamtia moyo au unapomwambia situation kama yeye anayopitia, una jambo gani la kumwambia?
Yeah.
Lakini hakikisha pia una like na ku share kwa watu unaowapenda, au sio Niki?
Yeah.
Tukutane tena muda na wakati kama huu.
Yeah. Kama huu?
Bye bye.
Yeah.